Awamu yetu ya mwisho ya kipindi saa 7:04, na leo tumeweza kupata mgeni wetu ambaye kwa kweli historia yake ni ya kusikitisha. Karibu sana my dear.
Asante sana.
Paza sauti.
Asante sana.
Okay, majina kamili?
Nancy Ann. Nancy Ann Wanja.
Nancy Ann. Ai, ulikuwa unataka kunichokesha hapo na Nancy Ann.
Mm.
Niulize, are you from Kamala's? Sasa waambie unatoka kwa Joe Biden ama Trump. Please we use Kamala. Anyway, Nancy, karibu sana kwenye kipindi. Historia yako hakika ni ya kusikitisha mno. Unasema kwamba ulizaliwa. Ulipozaliwa mama akakupata nje ya ndoa. Mama akapata mpenzi. Alipopata mpenzi akakuacha nyumbani, eh? Baada ya kuacha nyumbani, baadaye akakufuata, mkaanza kuishi naye. Lakini alikuleta anakoishi na mpenzi wake, akasema kitu kimoja, usiwahi muita mama.
Yeah, ni hivyo ilikuwa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa so wakati alienda na mimi sasa kuanza kuishi na yeye huko Meru, venye sasa nikapata huko yeye ameolewa na hakuwa ameambia bwana yake that ako married. So tukienda on the way ndiye alienda akiniambia
Hakuambia bwanake kwamba ako na mtoto.
I mean ako na watoto, sorry, yeah.
Hata ni mlikuwa watoto, si mtoto.
Tulikuwa watatu, yeah. Mi nilikuwa the third one.
Oi.
So nilikuwa mdogo, mi ndiye alikuwa ametoka na mimi sasa akitoka kwa baba yangu.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa 6 years.
Okay.
But nilikaa na shosho yangu for up to nilikuwa 8 years ndio sasa mama yangu alinichukua. Venye alinichukua sasa hapo ndo tukienda Meru 'cause shosho yangu alipass. So tukaenda na yeye Meru and on kufika Meru ndio, I mean, as tulikuwa on the way akaenda akiniambia, ujue tukifika huko mimi sina mtoto. Wewe utasema wewe ni niko na auntie, so akasema huyo ndiye mama yangu. But vile ni mdogo yeye hawezi hakuweza angeweza kunichunga vile mama yangu sasa, I mean shosho amekufa, so aka opt kuenda na mimi Meru. And so sasa mi kutoka hapo ikabidi nikuwe namuita auntie that sasa because hakusema ako na watoto. But on that sasa kufika huko pia kwenye alikuwa married alikuwa na watoto wawili huyo the husband. So ikakuwa au anamuita mama lakini mi na have kumuita auntie.
Uliwahi teleza safari moja? Unajua, kama unaishi na watoto wengine alafu una umri mdogo, yani naturally unaweza kupitiliwa, okay, kujisahau. Ushawahi jisahau na kuteleza ukamuita mama
Sikuwahi, lakini alikuwa ananikumbusha kila wakati kwa sababu alikuwa amehakikisha mi sasa sikuwa ni venye nilifika huko sikuwa na marafiki, alikuwa amenionya, angetaka kuniona nikiongea na mtu. So ilikuwa wakati mwingi niko lonely, niko peke yangu. Watoto wakicheza huko mi siwezi wa join. Kazi yangu tu ni kufanya sasa kazi za nyumbani, kupika, kufua, kufanya kila kitu yenye nyumbani mtu anafaa kufanya.
at 8 years?
Yeah. And so sikujoin shule huko and because lakini hao watoto walikuwa wanaenda shule. So my work was to nikimaliza kazi za nyumbani napika lunch na wapelekea shule. And yeah, so nikifika shule niwagoje kengele ipigwe nikiwa hapo kwa gate, wakujie kwa fence food, niketi tena nigoje wamalize wanipatie dish, nirudi home, ni clean, then nifanye what sijafanya, wakitoka shule nifue uniform zao. So huko nilikuwa tu nafanya kazi.
Nancy, ulihisi vipi ukiona mamako, na ni mamako mzazi, eh?
Yeah.
Ulihisi vipi ukimwona mamako anapatia watoto wengine mapenzi zaidi kando na yale mapenzi alikuwa anakuonyesha na kukupatia?
Yeah. I think kwa huo wakati vile nilikuwa mdogo, hata haikuwa imenihit that ananifanyia vibaya. Nilikuwa tu like namuobey kenye anataka na ile secret yenye anataka to keep, hiyo ndio sana sana nilikuwa na focus. And so I think sometimes nilikuwa nafikiria, sijui kama alikuwa anataka kuprove kabisa mimi si wake, so alikuwa anani mistreat, anani handle vibaya. Hata ashike hao watoi waende kwa shops huko awabuyie tu vitu, si unajua huyo, warudi na biscuits, tu vitu tu akikula kula.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa watoto pia walikuwa wameona venye anani treat, so also wao walikuwa wanani treat even more harsh. Watapita kwa miguu yangu wanigonganishe, na mama yangu angeona kama hiyo ni shida. But so venye nilikuwa nakaa huko, nikiwapelekea lunch kila wakati, hiyo shule huko Meru, Kuna huyo headmaster wa hiyo shule saa alikuwa ananionaona kila saa huko kwa fence. Siku moja akaniuliza, "Wewe kwa nini ukujangi shule?" Nikamwambia mi naishi kwa anti yangu lakini hajawahi nileta shule. Akaniuliza, "Wewe unaweza taka kukuja?" Nikamwambia yeye. Akaniambia sawa, juu nilimwelezea kwetu ni wapi. Huyo husband wa mamangu alikuwa anauza miraa hapo tu kwa katown. Kwa hivyo nilimwambia tu ni wapi na akamjua. Akaniambia atakuja aongee na wao. So siku moja alikuja na wakaongea na wakakubali that nitaanza shule. Na headmaster akaenda. Sasa hapo mamangu alikuwa sasa mkali zaidi kwa sababu hata alinichapa sana, naenda huko nikiongea na watu nawaonyesha niko na shida, lakini yeye ni sawa, hiyo shule nitaenda, lakini nijue nitaenda vile niko, yeye hakuna kitu atanunua. And so huko nilienda, inaitwa Michogomoni Primary School. Huko nilienda nikakuwa class 2, nikaanza sasa tu kusoma huko. Sikuwa na anything, niliendanga tu shule venye niko. Siku moja nilienda kama nimesimama, huyo headmaster alinipata after assembly, nikamwambia nimekuja on a Monday lakini sina vitabu. Akaniambia hakuna shida, we enda class. Akanipointia ile class nitaenda, nikaenda hapo.
Ulikuwa na uniform?
Hapana, nilikuwa nguo za nyumbani tena zimeraruka raruka bila viatu. And yeah,
Baba mwenye nyumba alikuwa anakutreat vipi?
yeye hakuwa anaongea, hakuwahi nichapa ama kunitreat vibaya, lakini hakuwahi pia intervene kama nachapwa ama kama sisomi. Alikuwa tu silent.
So ulisoma ukamaliza?
Sikumaliza, nilifika class 8.
Ulisoma mpaka ukafika wapi? Okay.
Eh, but sio huko.
Bado lakini mlikuwa unaishi na mama? Ehe.
Sikumalizia huko kwa sababu huko nilienda just one year. Before the one year ended, alikujanga shule siku moja aka cause fracas huko, akatoa drama sana because hapo tulikuwa tunakaa hapo ka town, huyo headmaster alikuwa anakaa hapo pia hiyo area, but hakuwa kwake, family yake ilikuwa mbali kidogo. Kwa hivyo on Fridays alikuwa anasafiri, anarudi I think Monday morning ama sijui kama ni Saturday evening. So one time sasa nimesha join shule, naenda hata nilipewa sweta mara ya kwanza, nikaanza nilikuwa navaa jacket ilikuwa ya red imeraruka na shule wanavaa green. So siku moja alinipatia sweta first, nikakuwa at least sasa niko na sweta, nikakaakaa, nikapewa nguo, vitabu akanipea, zingine zenye hazifiki juu nini sina nini na napata papers huko na join to books, ndio sasa hivyo ndivyo nilikuwa na survive huko. But one time alienda hiyo venye nakwambia alikuwa na amerent house kwa the town but anaishi mbali kwake family yake. So one time akaniambia on a Friday akienda akaniambia, nitakuachia funguo, si unajua pale kwangu hapo utakuja, mimi sitakuwa, lakini on Saturday nataka ukuje unichotelee maji alafu ukuje na keys on Monday, lakini hakikisha umeomba ruhusa kwa anti yako. Nao mimi nilikuwa naishi na uoga sana, mamangu alikuwa mkali. Kwa hivyo sikuomba ruhusa. Nilifanya tu kazi za nyumbani zenye nimezoea kufanya, kuclean, kuoshea watoto, kuwafanya kila kitu zenye inafaa, alafu nikatoroka nikaenda kwa hiyo nyumba. Nikapata vyombo kidogo tu zilikuwa chafu na maji ilikuwa, nikachotelea hizo mitungi kidogo, nikazichotelea maji, alafu nikaosha uto tu vyombo, nikafunga, nikarudi na key. Mi saa sikuwa hata najua kuna mtu ameniona. Na sikukaa, nilimaliza haraka na nikarudi. Sasa baadaye mi sikujua ni nani aliniona. Mamangu akajua. Alikuja na fujo kama ananiuliza, kuja na huku utaniambia kule ulikuwa, utaniambia huyo anakuambianga nini, mnasemanga nini na yeye. Nikajaribu kujitetea kumwambia mimi ilikuwa hivi na ni mimi nilikosa kuomba ruhusa, but hata hajawahi niambia tena nifanye hivyo. Na lakini sasa alikuwa amekasirika sana, akaniambia hata hiyo shule hautaikanyanga tena na ni hivyo. And so sasa come on Monday, sasa sikurudi shule.
We.
Lakini tulienda shule kurudisha funguo, akatoa drama hapo, akamtukana, akamrushia funguo. Unaona sasa hiyo aibu. Kusema hata anakujanga kwako, ambia watu kenye mna venye unamwambianga.
Yeah. Insinuating mko katika mahusiano.
Yeah, But mimi that time hata sikujua ati ni hivyo alikuwa labda anasema.
Okay.
So from hapo tena ikakuwa shule siku nika stop. Now the teacher mwenye alikuwa class teacher wa hiyo class nilienda, baadaye akakuja home. Akaambia mama yangu ameona now that sitakuwa naenda shule, saa namuaddress tu kama aunt. Hata yeye alikuwa anajua ni aunt yangu. Ako na daughter, ako na mtoto huku Nairobi na anataka house girl.
We?
So kama anaweza kubali naenda 3.
So uko class ngapi? Oh, 10 years.
Yeah. So mamangu hata haku hesitate. Akanipeana hivyo, nikatumanwa kwa Ken Silver bus, nikafika Meru. Kufika Meru nikachukuliwa na huyo msichana, and sasa nikaenda nikakuwa mimi sasa ni house girl wake. Sasa huko kazi huyo hakuwa ati hata anani mistreat, but unaona nilikuwa mdogo sana. So ilikuwa nikifua, nikimaliza kufua, juu alikuwa anaenda kazi mapema sana, 5 ameamka, ametoka by 6, so ni mimi nibaki na mtoto, nipike, nifue, hizo kazi saa nilikuwa nimezoea haikuwa hard. But sasa nikimaliza kufua, challenge ilikuwa kuanika nguo. Juu hata ningesimama kwa stool saa zingine sifikii kamba.
Huwezi kufika.
So unapata neighbors ndio watanisaidia. Maji pia ilikuwa issue. So tulikuwa tunaenda ku queue ndio tubuy maji mtungi mtungi. So the mtungi zilikuwa refu kwangu juu tulikuwa tukonda tu sharp. So zinanilemea kubeba. Bado neighbors wengine watu wawili watatu wananisaidia, tunapeleka maji kwa hao, na nilikuwa naachiwa 100 bob. So nilikuwa nabeba mitungi 10. So unaona sikuwa naweza at all. Sasa some time ikafika wakaanza kucomplain, wakasema huyu mama hata kwa nini ameandika mtoto, si poa nini nini. And so na yeye pia huko ikafika point nikakuwa watu walidecide watamuongelesha. Alikuwa anapatikana tu on Saturday ama Sunday, Monday to Friday anatoka mapema sana. And so siku moja walimuongelesha, wakamwambia si poa venye ameniajiri na venye niko mdogo, ikabidi sasa atanirudisha home.
We? Na wewe hutaki kurudi nyumbani saa hiyo.
Sasa hata sikuwa na any say 'cause sijui itakuwaje. So alinipeleka tu kwa soko, akanibuyia vitu, tunguo, akanibuyia viatu, akanibuyia tu vitu tu hivi, alafu akaniambia sasa kesho nitakupeleka stage, utahave kurudi kwa sababu hatuwezi endelea kuishi na wewe. So si akanipanga the other day akanituma. And on kufika home,
Coming back to that. Mama alikupokelea vipi, ilikuwaje? Na mama yuko wapi sasa hivi? Ndilo swala kuu ambalo sasa hivi tungependa kujua zaidi. Kwa haya yote ambayo umepitia, ulisameheana na mama, imekuwaje, ilikuwaje? Nancy Ann akitusimulia story yake leo katika Ilikuwaje. Naye Nancy Ann Mwai ambaye ndiye mgeni wetu wa leo akitusimulia story yake. Hakika imekuwa ni safari nzito zaidi. Msikilizaji, sijui kama umepitia kitu kama hiki, kwamba mama anakuonyesha chuki, no love whatsoever, ukiwa na umri mdogo zaidi. Nancy, umeletwa Nairobi, umefanya kazi mjini Nairobi na umerudishwa, sawa eh?
yeah.
Uliporudishwa, ulirudishwa wapi, kwa mama ama ulirudishwa wapi?
Kwa mama. Sasa vile nilifika,
Ilikuwaje mapokezi kutoka kwa mama?
oe, alikuwa so cold 'cause venye tu niliingia aliniuliza kwa nini nimerudi. And so nikamwambia kenye ili happen huko, neighbors venye wali complain, nikampatia ile pesa nilikuwa nimepewa, ilikuwa imekunjwa na some tissue, nikampatia. Alafu from hapo all she did, alichukua hiyo bag akamwaga hizo nguo nilikuwa nimekuja nazo, akaanza kuziweigh au daughters sasa wawili wa huko, nani ingetosha, nani ingetosha, akawagawanya hizo nguo, akachukua na akaniambia hiyo hiyo tu saa, hata umefanya vizuri kurudi huko, hakuna maji, chukua mitungi. Na from hapo nikarudi sasa huko, sasa nikaanza kazi, ikakuwa nimerudia sasa hiyo life ya kufanya hizo mambo.
I'm so sorry.
Nikakuwa ni hiyo ndio kazi nafanya. Alafu sasa because immediately hakunipeleka shule, juu sasa singerudi ile shule, Nikakuwa kazi yangu sasa, alinitafutia kazi, lakini ilikuwa ya kuendea chang'aa Meru, huko Meru town. Nilikuwa natembea mguu kutoka hapo nilikuwa kunaitwa Nari Kitimene. So nilikuwa na walk kutoka hapo mpaka Meru ndani, ni kama 30 minutes, na unapitia kwa msitu. Msitu na huko nilikuwa napatana na ndovu, monkeys, kuna nyoka, nini, kila kitu. Na nilikuwa na sasa naenda nachukua chang'aa, narudisha, nikishaipeleka nirudi home nifanye ile kazi sijamalizia, kama ni kufua, kama ni kupika, kama niko na time ya hao watoto hawakubeba food labda jana, huyo usiku asubuhi nipeleke food bado, alafu nirudi ndio niendee sasa chang'aa ya saa 8, hii ingine kama imeshaisha.
Chang'aa yenyewe alikuwa anaiuza wapi?
Hata si yeye alikuwa anauza, yeye alikuwa anaendea mama mwingine, alikuwa kwanza anaitwa Wanja kama mimi, alikuwa rafiki yake. So mi nilikuwa nawaendea, sijui kama walikuwa wanamlipa. Alafu wakati hata sikuwa najua kama mama yangu anakunywa pombe, sikuwa nimewahi muona. Kwa hivyo siwezi sema labda alikuwa analipwa na pombe ama aje, hiyo sikuwahi jua. So hiyo ndio ilikuwa life, naendea chang'aa, nakuja, nikirudi, ikiisha tena nitarudia saa 8. So ikakuwa kazi ni hizi tu za nyumbani. But a time came one day nikitoka kuendea, nikakuja kufika huko nikapata mamangu na huyo mama wamepigana sana. Sijui nini ilikuwa imehappen. So vile walipigana ikakuwa sasa wamekosana. Sasa from the following day tena siwezi endea chang'aa, na angetaka nishindange home kwa sababu ya kuulizwa na watu kwa nini sisomi. So ikakuwa Kenya alifanya after niliacha sasa kuendeanga hao watu chang'aa. Hapo kwa sababu ilikuwa ka town, kulikuwa na tu hoteli. Akaenda akachukua kwa few hotels hapo kama 3 ama 4 kazi ya kuwauzia kuni. So ikakuwa kazi yangu tena sasa siendei chang'aa, nitapika, nifue, nifanye everything, alafu niendee kuni msituni. Hiyo msitu sasa ni ile ile nilikuwa natembelea, but sasa hapa sio kwa njia, naenda kuingia ndani na iko fenced na stima. So unapata, na alikuwa ameniambia ile kunikonda sana nafaa kuleta ni ile inaanzia hapa mkono hapa pakonda size yake hapo hivyo. Kwa hivyo sasa nilikuwa naenda na nikisikia group inaenda siwezi fuatana na wao kwa sababu ni shida akisikia anaongea na watu. So itakuwa nikienda nikiona watu wanaenda, mimi nitatafuta another direction ndio niende peke yangu. So kwa watu ilikuwa like watu wanaona ni kama mimi naringa, plus mimi sasa niko Meru, mimi ni Mkikuyu, na hizo time walikuwa na hizo kuona aka kama Mkikuyu kuwa, sikuwa hata naelewa hizo, but so nilikuwa siongei na watu sana. Nikienda sasa kwa msitu unapata kuni ni mingi sana chini, lakini zile zimepepetwa na upepo. Kwa hivyo inakuwa nita have kuclimb mti ndio niteremshe zile kuni the size yenye yeye mama yangu amesema. Tena nikiteremsha kuni from up nishuke nizikate in good size ndio nitoke. So the time na huku msitu bado naogopa kushikwa kwa sababu ilikuwa inagadiwa.
So anyway, let's fast forward kidogo, eh?
Yeah.
Ndugu zako saizi wako wapi? Wale wengine wako na nani?
Sasa wale sikuwa najua juu tuliwaacha Othaya.
Ulikuja umeshakuwa mkubwa, walikusimulia story yao, mmepatana?
Oh, saizi. Oh, saizi ya tulipatana.
Walikuwa wapi?
Walikuwa tu huko na baba yangu, venye tu mama yangu aliwaacha huko, akaenda na mimi sababu mimi ndio nilikuwa mdogo. So wao wamelelewa huko, life yao imekuwa ya huko then until walikuja Nairobi. So mimi because of hizo ndo nimekuwa, mimi I think nimesomea 6 schools cause tunatoka huku natoka huku hivyo. So yeah.
Baba mbona kukumalizia shule baada ya kufika class 8?
Hata hiyo class 8 si ati ni wao, ni yeye alinipeleka ndio nifike, kwa sababu ilikuwa ni kutoka, nimetoka Nyeri kwenye sasa mama yangu ametoka, nilifukuzwa huko at some point, ikabidi nitafute baba yangu. So venye nilimtafuta pia yeye nikapata alioa, and so haikuwa easy kuni accept. Ningeambiwa na mtu nitalia leo.
Sorry Nancy.
So
Ushawahi simulia mtu story yako ama is the first time?
nilifanya, kuna wakati ilifika nikaona nataka sana wanielewe, wajue mbona niko, because nilikuwa tu na feel judged, alafu pia nimestrain sana na low self esteem and then kufeel ni kama you don't belong anywhere.
Umezungumzia? Yeah, kila mtu anakukataa. Oh dear.
Yeah.
Nikupatie muda, we take a break.
No, it's fine.
It's okay, we take a break. We take a break, my dear.